Enda kwenu sitakuta umeshafunga mlango. Bora ungelala hapa hapa tu. Kwani hakuna kitu ninachokipenda kama kuwa na wewe muda wote.
Eti bora ulale. Alafu utasema nini kwa mzee kesho?
Sitaambia nilikuwa kwa Kunte.
Hebu acha utani. Naomba mimi niwahi. Na sitaki tu nisindikize. Maana huko mtaani macho ya watu ni mengi. Wakiniona niko na wewe, taarifa zitamfikia mzee. Usiku mwema Kunte.
Jamani. Aya, usiku mwema nawe pia. Siku nyingine ukija nitakufungia hata wiki.
Sawa. Naomba ulale mapema. Usije ukachelewa kazini bure. Mfanya kazi. Mfanya kazi mpya.
Okay. Sawa, kwa heri.
Bye. Bye.
Kwa heri. Wewe we dada. We nani? Sinakuuliza wewe, we nani? Eh? We dada nakuuliza we nani? Mbona umelikalia kimya? Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani? Ha?
Naitwa Aisha binti Sultani.
Aisha binti Sultan. Sawa. Umeingiaje humu ndani? Wewe ni mwizi wewe. Ha? Au kuna sehemu umetoboa humu ndani ndo eh? Eh? Sasa mbona unijibu kwamba umeingiaje humu ndani? Eh? Nyie ndio wezi nyie, si ndio? Au kuna sehemu kuna tobo sasa? Unafanya mchezo wa kuingia na kutoka, unaingia na kutoka. Leo utanieleza.
Kumbe ndo tabia yako kubadilisha wanawake kama nguo. Navunja heshima ya wazazi wangu. Nawavunjia heshima kwa sababu yako. Umemweka mwanamke kwenye kitanda ambacho hakijapata vuguvugu langu. Leo hii unanilipa haya Kunte. Nilisahau simu yangu na ndicho kilichonirudisha kwa sababu nilikuwa sijafika mbali.
Hapana, hapana Bishola. Hapana Bishola. Mimi mwanamke wala simjui. Mimi tulivyoagana hapa mimi naingia ndani ndo namkuta. Simjui mimi na sijui wala nini, ndo nilikuwa namuoja hapa.
Kunte, acha kuniambia wewe ujinga wako mimi nikakuelewa hapa. Mimi sio mtoto mdogo. Na nashukuru Mungu kwa kunionyesha hili mapema.
Hapana Bishola. Hapana Bishola, usifanye hivyo. Nakuomba usifanye hivyo Bishola.
Asante Kunte kwa haya.
Bishola. Bishola.
Umeona? Umeona kilichotokea? Eh? Bishola. Umeona kilichotokea? Sasa umefurahi? Nikwambie, yule ni mpenzi wangu na nampenda mno. Tena vibaya sana. Leo umekuja umeniharibia. Sasa leo ndio utanieleza umekuja kufuata nini ndani kwangu. Utanieleza. Pitia wapi? Au wewe ni Hapana.
Oya Kunte, vipi mwanangu, mbona unajisonya sonya tu ovyo rafiki yangu, shida nini? Hebu nieleweshe vizuri mwanangu, sio shida yako rafiki yangu.
Yaani sio siri mwanangu. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani mpaka dakika hii nashindwa kuelewa. Bishola ameniacha au la. Yaani sielewi kabisa. Yaani naona ovyo ovyo.
Asa Kunte, wewe mambo yenyewe haeleweki. Asa rafiki yangu, unaweza kunielewesha mimi kweli kuhusu tatizo lako?
Yaani mwanangu ipo hivi. Leo Bishola alikuja. Wakati mimi namtoa Bishola namsindikiza aende kwao. Tunatoka nje hivi kwenye mlango. Nimefunga mlango. Baada ya kufunga mlango tupo nje tunaagana na mambo mengine. Na nimemwacha Bishola ameondoka. Narudi ndani. Namkuta kuna mwanamke amekaa kwenye kitanda changu. Oya, so movie. Hiyo live mwanangu namuona kuna mwanamke. Na mimi nilikuwa naye Bishola, mimi nilikuwa naye pale mlangoni. Yaani nashindwa kuelewa ameingiaje mule ndani na wakati mimi nilikuwa nje ya mlango.
Sasa
Kaingia wapi? Sijui mimi kaingia wapi.
Kunte, taratibu mshikaji. Hebu kwanza taratibu unieleweshe kuhusu hicho kitu. Kinawezekana vipi rafiki yangu? Au uko serious?
Yaani in short ipo hivi. Mimi wakati namtoa Bishola nipo mlangoni, nimesimama mlangoni. Namwacha Bishola anaondoka. Narudi ndani, nageuza tu mgongo saa hiyo hiyo. Narudi ndani. Namkuta kuna mwanamke amekaa, na yule mwanamke sijai kumuona hata hapa mtaani.
Bwana, chama siara bwana. Hebu twende kwanza tukamwone kwanza mwanamke yenyewe. Unasemaje?
Samba, mimi ndo maana nimetoka huko kuja kutafuta msaada kwako mwanangu. Kama vipi twende ukanisaidie bwana.
Mwanangu wewe umeisha. Kwa jinsi nilivyokuwa leo, tukienda huko, yule dem kama yupo tukimkuta, jinsi nitakavyomfanya. Yaani naenda kumhudumia shida zake zile zote, mimi namaliza. Wewe usimpata kitandani, mimi namaliza. Umeelewa mwanangu? Yaani nitazingatia kila kitu, mimi nitamaliza, nitaua kila kitu.
Babu.
Yaani utaratibu wa kitanda, kwenye shuka, nitamuonyesha. Nitamuonyesha. Yaani sifanyeje tu.
Chris, unasema kweli?
Babu, wewe unaniaminia? Twende. Wewe mwanangu uko sawa kabisa mwanangu. Mtu yuko wapi?
Oya babu. Huwezi amini mimi mpaka nakufuata kwako. Ude msijui msimu, sijui jini, sijui dude la aina gani, rafiki yangu mimi hata sielewi. Alikuwa pale pale. Eh? Pale pale mimi nimemwacha mimi pale.
Ukiangalia hamna sipo ilipotoboka, hamna sipo pabovu bovu. Mtu asema pale, wewe mwanangu una wengi sio bure. Umenifuata home. Umeelewa? Ulivyonifuata home mwanangu, cha kwanza nilivyoona kwa mwanangu kanifuata afu kaniambia habari za demu. Mimi nikajipanga. Basi sawa sawa. Cha msingi mwanangu, nakuona uko sawa. Cha msingi tukae pale tuyajenge. Njoo tuyajenge mwanangu, tuyajenge hapa rafiki.
Sawa sawa sawa.
Aisha.
Ukiendelea kumsaidia Kunte nitakuua, na marufuku kumvutisha bangi. Muache Kunte kama alivyo, nitakuja kukumaliza siku moja tu. Sawa?
Yaani kweli kasababisha miote haya. Yaani hapa jinsi ninavyojisikia. Hapa nikipata soda baridi, I see.
Naitwa Aisha binti Sultani, na hii himaya yote unayoiona ni ya kwetu. Nimetokea kukupenda, nakupenda, nakupenda.
Eh bwana. Saa 5.
Yeah. Miskolo 4. Pigie. Hello boss.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Samahani bosi. Nilikuwa mbali na simu. Kuna dharura tu ilikuwa imejitokeza na naomba nitakapofika kazini hapo ndio nitakueleza vizuri.
Wala usijisumbue, kwa sababu nilivyokuwa nakupigia simu saa 12 ni kwa ajili tu ya kukukumbushia kwamba uwahi kazini, na ratiba ya kazi nadhani nilishakupa kwamba tunaanza kufungua ofisi saa 2 asubuhi. Kwa hiyo nilivyoona kimya nikakupigia kama mara 5 mara 6, nikaona haupokei. Ile nafasi yako nimeshamreplace mtu mwingine na ataifanya kazi ile ambayo ulitakiwa ufanye wewe. Na unaonekana hauko serious, kwa sababu mtu ambaye yupo serious lazima achunge muda na awe na nidhamu. Kwa kuzingatia wewe ndo kwanza ulikuwa unaanza kufanya kazi, ulitakiwa leo uripoti kwa mara ya kwanza, lakini umeshaonesha dalili mbaya. Kwa hiyo unaweza ukasevu nauli na muda kwa kutokuja huku, ukatulia tu nyumbani ukaendelea na shughuli nyingine ndogo ndogo. Ile nafasi tena haipo.
Oya, Chris. We Chris. Sasa mbona naona babu unakimbia vipi? Chris, fungua mlango bwana huo.
Ah.
Acha mambo ya kijinga bwana.
Wewe Kunte. Mwanangu mimi siwezi kufungua mlango mwanangu. Wewe nenda bwana. Yule mdada ni jini rafiki yangu. Alikuja jana kwangu usiku akanipa kibano kikali sana. Akaniambia mwanangu, nikusaidie tena rafiki yangu. Sasa jinsi ulivyokuja Kunte, unataka kutafuta matatizo hapa Kunte. Wewe nenda tu. Ondoka Kunte, sikutaki nyumbani kwangu. Ondoka bwana, kwa sababu rafiki ufe mimi na wewe bwana, ondoka bwana.
Sawa, nimekuelewa. Basi fungua basi mlango nikueleweshe kitu. Acha basi.
Mimi sitaki Kunte. Sitaki kabisa yani. Sitaki karibu na wewe rafiki yangu. Ondoka nyumbani kwangu, ondoka Kunte, sitaki. Kunte mwanangu, ondoka, naweza kufungulia mlango. Kunte, ondoka kwangu, sikutaki tena rafiki yangu.
Oa Chris. Chris.
Oa Kunte, ondoka mwanangu.
Fungua. Sema freshi. Freshi sema. Kwa hiyo mzee wangu, yaliyotokea ndiyo hayo. Na mimi nimeona nikufuate nikwambie. Mimi nimeona usalama wangu hapa kwako ni mdogo mno. Siwezi tena kuendelea kubaki kuishi hapa. Kama inawezekana mimi kunipa nusu ya kodi yangu ambayo niliyotoa, nirudishie niweze kuhama nikatafute chumba sehemu nyingine. Siwezi tena kuendelea kuishi.
Kunte, hivi haya unayaongea Unaongea unamaanisha au ni ndoto tu unaota kuhusu hayo unaongea?
Ni kweli na wala sio ndoto. Hili tukio mimi limenikuta jana tu, jana usiku. Jana tu usiku katika nyumba yako hii.
Kunte, hii nyumba sijajenga leo wala jana, na sikujenga kwa mara moja, nilijenga kidogo kidogo, na toka imeisha kuna wapangaji zaidi ya 10 wamekaa kwenye nyumba hii, na sijawahi kumsikia hata mpangaji mmoja akilalamika kuhusu swala lote lile, mazingira ya chumba hicho. Na kuna wengine walikuwa na watoto, wala sijasikia watoto akilalamika wala kuugulia usiku. Halafu wewe unakuja kuniambia maswala kama haya, halafu unaniambia nipe nusu kodi. Ila nikwambie, jana usiku nimesikia harufu ya bangi inatoka, imeingia dirishani kwangu, nikatoka. Sijawahi kusikia harufu ya bangi nyumbani kwangu. Katika kupita pita kwangu nikakuta moshi unatoka kwenye chumba chako. Sasa nikwambie, hiyo mibangi mnayovuta saa nyingine bila kula, au kama unajifunza, hiyo ndio imekutia mawenge. Unaona kama unaona majini, unaona nini. Acha kuvuta mibange ovyo. Hiyo mibange yenu inakuchengweni mpaka mnasema kuna majini. Majini yatoke wapi hapa? Alafu nipe nusu hasara. Nusu hasara? Yaani mimi nikadai dukani nilikwenda kutumia nini kulisha nusu kodi wewe? Kunte, naomba ushike adabu yako. Na kama unataka kuondoka, fungasha vyako wewe nenda. Hiyo mibange kavutie huko huko.
Kulala nje pekee haitoshi kunikimbia, na ni ngumu mimi kunikimbia. Natembea na kivuli chako. Ni bora ukarudi chumbani kwako unapolala. Usalama wa maisha yako upo mikononi mwangu, na nimekuja sio kwa ajili ya kukuzuru, ila ukiwa mkaidi nitakuzuru. Sharti ni moja, unipenda kama ninavyokupenda mimi.
Wewe si jini wewe?
Naitwa Aisha binti Sultani, ni jini. Nimekuja na maumbile ya kibinadamu na mrembo zaidi ya mpenzi wako Bishola. Bado hujavutiwa na mimi?
Hapana. Wewe mimi na mimi hapana. Wewe ni jini, siwezi kuwa na majini. Hapana.
Kunte, nakupenda, naumia, na unajua fika kama nakupenda, na ni rahisi kuyajenga katika maisha yako yakiwa mazuri kwa dakika moja tu, na uwezo wa kuyaharibu maisha yako kwa sekunde moja tu.
Siwezi kukubali. Na wewe unajua fika kwamba mimi na mpenzi wangu tena nampenda sana. Sasa unachonilazimisha unalazimishia nini? Mimi sikupendi. Sikupendi wewe kabisa. Hapana, siwezi kukubali hilo ombi lako. Hapana, sikutaki.
Mara nyingi huwa nakwambia Kawaida yangu kuja maeneo anaishi binadamu. Hivi punde utakwenda kujua ni kwa nini nakuja maeneo anaishi binadamu. Dada, nahitaji msaada wako.
Sawa, nitakusaidia mdogo wangu, lakini wewe huoni kwamba ni hatari sisi viumbe wa baharini kuja katika nchi kavu? Au kuna binadamu yoyote ambaye anakusumbua?
Binadamu ni kiumbe dhaifu sana, na hakuna binadamu anaweza kumsumbua jini. Hivi punde mlengo anafika eneo la tukio. Dada, nahitaji msaada wako. Nifuate.
Bishola, yani tangu uondoke maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Ni kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe, na wewe uwepo wako ni bora sana kwangu mimi, na umeondoka na wala hujataka kujua chochote kile. Nakuomba unisamehe sana Bishola,
Kiukweli Kunte, nakupenda sana. Sikuhadisiwa wala sikusikia sauti, bali niliona kwa macho yangu mawili upo na mwanamke mwingine chumbani kwako.
nakuomba unisamehe Bishola, kipenzi changu. Nahitaji nikueleze ukweli wote juu ya kile ambacho ulichokiona. Naomba tukutane.
Okay, sawa, siwezi kuja kwako. Sogea mpaka pale tunapokutanaga. Ukifika nipigie simu.
Haya, okay, sawa. Bishola,
Karibu. Nafasi ni kubwa, unaweza ukakaa.
Bishola huyu nani? Eh?
Huyu ni mwanaume rijali, tena alokamilika haswa. Unataka ugundue nini zaidi?
Kwa hiyo tumepanga tuonane hapa ili uje kunionyesha huyu mwanaume wako, si ndio? Bishola, unalipa kisasi? Eh?
Wow, kumbe ushajua yote hayo. Nashukuru kwa kujiongeza.
Sawa.
Dada, nimefurahi.
Sawa, umefurahi, lakini una dhumuni gani na una malengo gani? Sielewi kabisa kabisa.
Sijali, nitakwambia kila kitu.
Ni hata siamini.
Mimi hata nachokiona. Lakini haina shida. Kitataka kulipizia mimi kisasi. Mwanaume analipizia kisasi. Tangu lini? Bishola, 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 Bishola.
Ama kweli bange mbaya. Kijana mzuri kama huyu unakuta anaongea peke yake namna hii. Hili taifa kweli sasa linaharibika.
Eti huyu ndio mwanaume wangu na huyu kwanza mwanaume yenye rijali nani. Sasa mimi inanihusu nini sasa taki niambia hivyo? Mimi hata inihusu. Kwanza hata iumi.
Ulikuwa unatoka eh? Leo nimekukamata. Unanikimbia eh? Bila kupoteza muda. Hela yangu nilipe.
Makuba, nimeshakwambia ndugu yangu. Yaani hapa huu mguu unavyouona mimi ndo natoka naenda kutafuta. Hapa nilipo sina hata senti. Na yaani sijui hata kunapoenda itakuwaje. Tafadhali nakuomba nivumilie kwa siku chache, mimi nitakupa hela yako.
Wewe mtaani ulikuwa upiti. Nikija hapa kukuulizia sikukuti. Wewe unakimbia deni. Dawa ya deni ni kulipa. Lipa deni. Sasa ili tusisumbuane, ngoja nikufundishe dunia jinsi ilivyo, ili tuende sawa. Umenielewa? Hiyo si viatu. Ngoja nikufundishe walimwengu. Kuna wali nazi na walimwengu. Sasa sisi ndio walimwengu. Sijakuja kupoteza hela yangu, ilikuwa na mambo mambo.
Ndugu yangu, lakini si nitakupa, nimekwambia.
Hapo tulia kwanza wewe, ili tuende sawa.
Acha hizo bwana Makuba. Makuba, Makuba. Tunazalilishana ndugu yangu. Sasa viatu na deni letu linahusiana vipi Makuba?
Sasa deni lina mzunguko, ili uweze kulipa hiyo deni, ukitaka tafuta, ukipata uje kuvigomboa. Ili ukichelewa ndani ya siku mbili nauza.
Makuba hiyo. Makuba.
Oh.
Habari yako?
Ah, salama. You are looking so cute. Furaha iliyoje kukutana na wewe katika mazingira kama haya. Ah, sina budi kukuambia nakupenda sana.
Unaweza ukaniambia unamdai kiasi gani Kunte cha pesa?
Kunte. Ah, kumbe wewe ndio malaya wake.
Sitapenda kusikia kauli ya matusi. Ningependa kusikia kiasi unachomdai ili niweze kulipia.
Ah, 50,000. Ah, 30.
Sawa, nitakupatia, lakini naomba umrejeshee viatu vyake.
Haina shida. Ukinipa wewe pesa, kama umeamua kumlipia basi haina shida. Mimi sina tatizo lolote.
Tafadhali naomba usimsumbue.
Sina usumbufu, maana umenipa hizi. Hata vitu vyake hivi namrudishia. Nisikilize, nisikilize Kunte. Deni langu na viatu thamani yake ni tofauti. Nimekurudishia viatu, lakini deni langu lipo pale pale. Umenielewa?
Ndio Makuba. Lakini Si umekuja kunifanyia vurugu hapa na ukachukua vitu vyangu eh?
Nimeenda hapo, nimefikiria, nikaona thamani ya viatu vyako na deni langu thamani ni tofauti. Nikaona nikurudishie viatu. Kesho asubuhi hapo nakuja kufuata deni. Umenielewa? Wacha niende. Zingatia.
Bwana, kweli pombe sio sigara.
Deni lipi? Na kesho unakuja wapi?
Ah, shemeji huyo kumbe umesikia. Ah, potezea. Tunataniana, tunajuana.
Hivi kwa nini binadamu mnakuwa mna uaminifu? Na kwa nini unavunja makubaliano yetu? Potea hapa.
Sasa nipotee vipi? Eh? Ah, shemeji, potezea tu.
Kwa nini umeamua kumchagua binadamu hali ya kuwa majini wenzetu wapo ambao tunaweza tukaolewa nao na kuzaa nao kama jamii moja?
Mstari ambao unaweza kumtenganisha binadamu na jini ni mwembamba sana. Hivyo basi haina haja kuelezea maneno marefu. Binadamu humpenda jini, jini humpenda binadamu. Binadamu ana wivu na jini ana wivu.
Oh, kumbe Kunte ni kijana mtanashati sana.
Mtanashati, mnadhifu, msafi. Hata hivyo napenda muda wote ananukia, anapaka marashi mazuri. Basi natamani ningeumbwa kwa ajili yake.
Imekuwa vyema tumekutana na wewe. Vipi? Uko vizuri?
Mimi niko poa. Tena wa afya kabisa, sijui wewe.
Ah, mimi niko fresh.
Yaani Malukuba, kila nikikutana na wewe muda wote umelewa. Una mwili wako unavyodhoofika kwa ajili ya kunywa pombe kali. Hivi hujionee huruma kweli wewe?
Wewe sikiliza. Unajua mtu anakonda juu ya kile kitu ambacho anakipenda. Hata wewe vile vile. Muda sio mrefu kwa ajili ya kumpenda Kunte utakonda tu, maana sio kwa mzigo uliokuwa nao sasa hivi. Mwanamke balaa huyo. Afu hela anazo.
Unasemaje Malukuba?
Kunte anaupiga mwingi Kunte. Maana sio kwa mtoto kama yule. Mtoto balaa, mtoto akikutazama unaita. Mtoto ana maokoto, yani mtoto ana pesa. Sijui ukampata wapi.
Wewe mkutakuta na mwanamke?
Oh, sio mwanamke tu. Mwanamke wa shoka. Yaani wewe ufanane naye hata kidogo. Weka puku tu. Mchimba kaanga, ufanane naye hata kidogo.
Bishola. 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 Kama subiria basi Bishola. Bishola, mambo vipi?
Poa.
Hivi siku mbili siku unafanya kwa na Kunte?
Hapana, na sina shida kuonana naye.
Usifanye hivyo. Tambua kwamba Bishola kwamba Kunte yupo kwenye majanga mazito sana. Na isitoshe yule mwanamke ulikutana naye siku zile, yule sio mwanamke, ni jini. Alafu
Endelea kuongea upuuzi wako. Hivi wewe na Kunte mimi mnanionaje? Yaani mnanichukuliaje? Yaani mmekaa wenyewe. Mmeona mnitungie simulizi. Si ndio? Sasa sikiliza. Kampe salamu zake. Mwambie hivi, nisha flash kila kitu kuhusu yeye.
Ee Mungu Baba, nakuamini, naomba unisaidie. Usiku leo nilale vizuri kabisa. Na ile jina nini? Huyu panya huyu.
Naona maluilui tu. Da? Yaani nimekuwa kama mtoto sina mbele wala nyuma. Yaani ningetoa roki hapa. Yaani hali ya leo ni mbaya kweli kweli.
Hii siku ni nzuri sana kwako na umenifurahisha sana, na nimekuja na zawadi kwa ajili yako. Hii pesa kwa ajili yako. Nenda kanywe, nenda kamkele Bishola, kamwambia habari za kumkela kuhusu Kunte, pia za kumuumiza moyo wake.
Yaani kuhusu tu kumkea. Yaani nikimkera tu wewe ndo nakufurahisha. Kazi ya nani? Nitamkera. Nitamkera. Atajuta kuzaliwa. Dawa ni hii. Nenda kutoa roho. Amekwisha. Tangalia, tarajia matokeo mabaya. Mimi ndo marukuba. Yaani amekwisha. Umekuja kunipa na mdananda. Oh. Amekwisha. Washa.
Haina haja ya kuwa mnyonge, kujihisi mkosefu na kutokuwa na bahati. Hizo zote ni fikra potofu. Nafahamu fika binadamu, maisha yenu yanazungushwa na pesa.
Shika hiki kiasi kidogo kikusaidie kwa siku ya leo, na wala sipendi kukuona una furaha, kwa sababu unafahamu na upendo mkubwa juu yako. Chukua.
Ni upendo gani ambao unaozungumzia? Ni upendo gani? Upendo ambao umenitenganisha mimi na mpenzi wangu ambaye ninayempenda Bishola. Huo ndo upendo? Upendo umenitenganisha mimi na rafiki yangu kipenzi ambaye niliyetoka naye mbali sana, nimefanya naye mambo mengi sana. Huo ndo upendo? Ama upendo gani ambao unauzungumzia wewe? Upendo ambao umetoka umekwenda kunilaza pembeni ya fukwe za bahari ambapo hastahili hata binadamu yoyote kwenda kulala. Unaongelea upendo gani wewe? Huo ndio upendo? Ha? Tangu uingie wewe katika maisha yangu umekuwa ni kikwazo, umekuwa ni umenivuruga kila kitu. Nimepoteza kila kitu. Mpaka nimepoteza kibarua changu kwa sababu yako wewe. Na alafu unasema upendo. Ni upendo gani? Hata ungekuwa binadamu mwenzangu nisingekufikiria wala kukupenda. Hata mimi pia ningekuwa ni jini mwenzio, wala kukufikiria nisingekaa hata siku moja.
Ulisema binadamu ni kiumbe dhaifu, hawezi kushindana na majini. Mdogo wangu Aisha, umesahau Suleiman bin Daudi alikuwa binadamu na Mungu akampa mamlaka ya kutawala hadi sisi majini. Sipo hapa kukupa hadithi za kale, nipo hapa kukufunza kama mimi dada yako. Ulisema binadamu ni kiumbe dhaifu. Binadamu huyo huyo amekuonyesha nguvu yake ilipo. Je, mpaka hapo ni nani ambaye ni mdhaifu? Tumia akili sana, bila hivyo utamkosa.
Kafina, chunga maneno yako.
Naomba niache. Ondoka. Ondoka. Ondoka! Siku nikikuhitaji na nikihitaji msaada wako nitakuita.
Sio siku ukihitaji.
Tafadhali.
Hata sasa hivi unahitaji msaada wangu. Ipe nafasi ya akili yangu. Ifikirie nini cha kufanya. Nitajua nafanyeje.
Unataka kufanya nini?
Yaani mimi ndo mlevi wa kwanza Afrika Mashariki kulipwa. Maisha nimeyapatia mimi. Yaani Bishora leo kazi anayo. Yaani maana yake nikifika pale namwambia Kunte nimemkuta guest. Ah, mbaya. Naenda nimefika pale nyumbani kwake kwa Kunte. Nimesikia kitanda kina kuchi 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 kuchi. Alafu limetoka bonge la mwanamke. Hatari. Balaa. Lakini salama.
O Mungu wangu, kumbe kulikuwa kuna mtu. Nisamehe sana Malukuba. Ngoja basi nikuchukulie maji masafi ili ujisuuze.
Subiri kwanza. Wewe nikuulize kitu. Haya maji umefulia nini? Hujafulia chupi wewe?
Sasa swali gani hilo Malukuba jamani?
Mnaona stimu zimekatika zote? Yaani ghafla zimeyuka yayo. Eh? Wewe umezingua sana. Stimu yangu yaani stimu imeyeyuka. Bahati yako.
Nisamehe Malukuba.
Unakuwa kama nani amnazo bwana.
Nimegundua ni rafiki mbaya sana wewe. Na una roho mbaya. Yaani Chris, unashindwa kunipa mimi hata msaada. Mimi rafiki yako, tena ni zaidi ya rafiki yako. Ni kama ndugu yako sasa. Tena nimesikitishwa na hili jambo. Unaniacha ndugu yako mimi. Nazama katika dimbwi kama hili la matatizo na bado unaniacha. Kweli Chris? Chris, wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Sio hata kidogo. Yaani siku hizi ukiniona unanichenga, unanikimbia. Chris, Chris. Haya sawa basi, umeshindwa basi hata kunisaidia katika hili jambo. Pia hata faraja. Faraja tu. Kweli. Nimesikitishwa sana na hili jambo Chris. Na leo mimi nakuchana. Chris, unaniacha mimi niteketee. Ila tambua hii dunia. Tambua hii dunia, tutakutana. Bora nimekukuta wewe malaya.
Unamkumbuka yule mwanamke uliyemkuta ndani kwangu usiku? Yule ndio mwanamke, yani ndio baby mama wangu kwa sasa hivi, na ndio mwanamke wa level zangu, na ni kitu ambacho ninachojilaumu sana katika maisha yangu kuwa na mwanamke kama wewe. Ni bora ningempata yeye kwanza, afu ndo nikupate mwanamke kama wewe. Anyway, nimekuja hapa kukutaarifu kuwa sahau kila kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe. Sijui utakuwa umenielewa hapo. Sahau, sahau, sahau. Siwezi kuwa na mwanamke mchafu mchafu asiyeeleweka, hana mbele wala nyuma kama wewe.
Wazo lako nimelipenda na linaonekana linaenda vizuri. Kinachofuata ni nini, Safina?
Nilijua tu lazima utamani kujua ni nini kinafuata. Sasa kinachofuata ni wewe kwenda nyumbani kwa Kunte, kwenda kuishi kwa kutumia kivuli cha Bishora.
Sihitaji kumpata Kunte kutumia kivuli cha Bishola. Kunte atampenda Bishola tu. Nahitaji Kunte anipende mimi kama mimi.
Unakumbuka ulishawahi kufanya upuuzi wako mara nyingi sana na kufanikiwa kwa chochote? Ukaishia kudhalilika, kufedheheka. Sasa kama unaona mimi ushauri wangu haukusaidii chochote, msaada wangu umeishia hapo. Endelea na mambo yako mwenyewe.
Sawa Safina, nitafanya hivyo.
Nilimwambia Kunte kanunuliwa gari na mpenzi wake, na hivi karibuni wanatarajia kufunga ndoa. Hivyo basi unatarajia kupata kadi ya mwaliko. Aliposikia hivyo swala la kuoana, alilia, alilia, aligaragara mpaka nikajuta kumwambia kuwa Kunte anataka kuoa.
Alilia eh? Sihitaji kusikia porojo zako. Najua kila kitu kilichotokea. Ulimwagiwa maji na ukashindwa kufanya kazi ipasavyo. Shika hii pesa kwa jitihada zako ulizozionyesha. Sihitaji msaada wako. Mimi na wewe, mkataba umeisha. Shika hii pesa, potea,
Sikiliza shembosi, hili ni kosa la kwanza. Iweje unihukumu kwa adhabu kubwa kiasi hiki? Kwa nini usinipe muda wa kurekebisha makosa yangu bosi? Shemeji.
potea!
Basi haina shida.
Alkuba rafiki yangu na hatari sana. Hivyo leo ulisema pale unamjua vizuri kweli wewe?
Namjua yule ni shemeji yangu, bosi wangu wa Kunte.
Na pale ulipokuwa unatuona tulikuwa tunajadili mpango wa kazi. Shaufyetele, ulikuwa unataka useme nini?
Malkuba, yule dada ni jini. Na isitoshe nimekuwa kwamba akikupa pesa. Tambua wazi Malkuba, unahatarisha maisha yako. Nakwambia usipende kuweka karibu na yule hata kupoteza.
Ah, huo ufukunyuku wako utakuja kufa kifo kibaya.
Mimi
Ndio huyo dada ule mseme mwenyewe huyo shemeji huyu anataka atugombanishe, anapenda sana kusema sema, anapenda kuchonganisha watu sana. Malizana naye, mimi sipo.
Mdomo wako utakuwa wa kula na kunywa, kwa sababu umezidi kuropoka sana.
Yaani kama utani vile. Penzi letu limeteketea.
Sasa nimeweza kuyafarakanisha mapenzi ya Kunte na Bishora. Huu ni wakati wangu sasa kuonyesha mapenzi ya dhati kwa Kunte ili anipende zaidi. Unaonaje dada?
Aisha binti Sultani, mimi naona sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Kunte ni kijana mwenye misimamo sana. Mimi ninavyoona bado una kazi kubwa sana ya kufanya mpaka umpate Kunte.
Kweli Kunte ni mvulana ambaye ana msimamo, ila uko mbali, ndio maana hujauona udhaifu wa Kunte. Hebu sogea karibu ujue udhaifu wake. Kwa sasa Kunte hana kazi, hana mpenzi, Hana rafiki wa karibu, hana pesa ya matumizi, hata pesa ya kodi hana pia. Nitatumia udhaifu wa Kunti kumtatulia matatizo yake ili awe karibu yangu.
Sawa, fanya hivyo basi tuone, ili ukamilishe malengo yako.
Wewe unazingua ujue. Mimi nakaa hapa najituliza hapa, nielekee wapi nikaongeze kimimininiko. Wewe walio kuongea kilicho kufanya ufike hapa. Toka lini wewe ukaanza kuongea kabu? Bwana ondoka. Ondoka, ondoka bwana. Nimekwambia ondoka.
Bishola, usiku huu. Halafu wewe si yule jamaa yako? Haya, umekuja kufuata nini hapa?
Ndege hawezi kukimbia kiota chake kwa mvua za lashalasha. Nimekusamehe na nimejua kila kitu kuhusu ule mwanamke nilokukuta naye chumbani. Na kuhusu mimi usiku ule hakuna chochote kilichoendelea kati yangu mimi na yule bwana wa mchongo. Lengo ilikuwa ni kukuumiza moyo na si vingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa tumerudiana na umeshajua kwamba sikukuchiti eh?
Ndiyo, nimejua kila kitu mpenzi wangu. Najua hujanichiti.
Unataka kuniambia tumerudiana na tupo kama zamani na kila kitu kime... Bishola wangu, namshukuru Mungu umerudi. Vipi? Vipi?
Nisamehe. Wewe kweli au unanitania? Sijali tu. Nitakupambania rafiki yako. Sijali. Basi haina shida. Unajua sisi binadamu tunapitia matatizo mengi sana. Ukiachilia mbali yaliyonikuta mimi, Chris naye yamemkuta mazito kuzidi yangu.
Amekutwa nani?
Yule jini amemfanya kuwa bubu. Hawezi tena kuongea wala hawezi kufanya chochote tena. Na inabidi mimi kama rafiki yake nimsaidie bega kwa bega, niwajibike.
Kwa hiyo utafanya nini?
Inabidi nimpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Achana na sisi. Kaa mbali na Kunte. Kamtafutie mpenzi mwingine.
Hapana! Kunte ni mpenzi wangu na nimetoka naye mbali sana. Wewe ni nani mpaka unataka kutenganisha mapenzi yetu?
Achana na Kunte. Kaa mbali nimekwambia.
Hapana Bishola, usiondoke, nipo kwenye matatizo.
Ah, kumbe unapenda sana Bishola.
Niache, nakupenda.
Sasa subiri tukose wote.
Sasa mbona ulali?
Sasa nilale nini wakati kumesha kucha jamani?
Kweli bwana, saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ulilala hapa? Nijibu basi, mimi sitaki kesi kutoka kwa wazazi wako juu.
Mimi nipo hapa leo, kesho na siku nyinginezo, kwa sababu wazee wangu mimi wamesafiri. Kwa hiyo kwa siku mbili tatu hizi Nipo hapa kuenjoy na wewe.
Wow.
Sijui kwa nini sikutumia njia hii hapo awali. Ni njia ambayo ni rahisi kufika malengo yangu. Hata siamini kama Kunte amekuwa mpenzi wangu kiurahisi tu. Sijui nikupe zawadi gani Safina.
Hivi ndio wanavyoishi wapendanao, kila mtu kujali furaha ya mwenzake. Mimi nimefanya haya yote, sitarajii kulipwa chochote. Ninachojali mimi ni furaha yako tu, mdogo wangu.
Shukrani sana dada. Na sasa naelekea kwenye hatua muhimu ya maisha yangu, hatua ambayo ya kumtoa Kunte kwenye ubinadamu na kuishi kama sisi. Tutafunga ndoa.
Aisha binti Sultani, fanya kila uwezalo mipango yako ikamilike.
Wengi wamekuja kwangu wakiwa na matatizo kama yenu, na wameondoka wote wakiwa wazima. Hivyo niwaondoe wasiwasi, na aliweza kukabiliana nalo hilo. Lamba kijana wangu, usiwe na wasiwasi.
Sasa
Toa kola na kuhakikishia tiba yangu lazima koo litakaa sawa.
dokta.
Majini ni viumbe wenye hasira sana. Wakiamua kumharibisha mtu wanampa adhabu kali. Hivyo wote wawili mnapaswa mpate kinga, kinga ambayo itazuia nyinyi vivuli vyenu visifuatiliwe na majini. Hakikisha dawa hii unaioga ndani ya siku 7 na unaioga usiku mwingi kuanzia saa 7 usiku hadi saa 8 ya usiku, na usioge chooni. Shika kijana wangu, uzito wa tatizo lako wewe lina tofauti na la huyu. Wewe umependwa na jini na umtaki, ila ipo siku ule jini atachoka kukubembeleza, na akichoka atakufanya kitu kimoja kibaya sana. Na ubaya majini wa kike wana hasira vibaya mno. Pete hii itapoteza mwelekeo wako kwenye ulimwengu wa majini, Hivyo kila utakapoivaa pete hii, hakuna jini ambaye atakayeweza kukuona. Hii ni kinga yako, kuwa nayo muda wote, hatakusumbua tena. Mnaweza mkaenda vijana wangu.
Unaonekana una muda mwingi sana katika kazi yako ya uganga na haijakupatia mafanikio yoyote. Hivi unaonaje nikikupatia uwezo ukawa mganga mkubwa maarufu, huku jina lako likiendelea kutajwa kila mahali? Hivi bahati hiyo utaikataa?
Kwani wewe ni nani?
Aisha binti Sultani, nimetokea katika mwamba mkuu wa bahari, ni binti wa kijini. Leo tarajia kupata wageni vijana wawili katika kilinge chako ambao matatizo yao yamesababishwa na mimi, ila mmoja msaidie na mmoja usimsaidie, bali nisaidie mimi, na nitafanya uwe una uwezo mkubwa mara 10 ya kazi yako unayoifanya sasa, na maisha yako yatabadilika.
Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia matatizo ya binadamu na si majini.
Hivi unaonaje nikakutesa mpaka kufa? Na si kufa tu, utakufa umaskini. Nitakupatia dawa umtibu huyo mmoja, nitakupatia pete ili umpe huyo mwingine, ili niweze kuishi naye katika ufalme wa majini na niweze kuboresha uganga wako. Chaguo ni lako.
Mizimu ya mababu, mtanisamehe kiukweli. Kazi hii nimefanya miaka mingi sana na hakuna nilichofaidika zaidi ya kula nyama za kuku wa kafara tu. Leo hii naonana na jini macho kwa macho. Siwezi kuichezea nafasi hii.
Nimekwenda kwa yule mganga na amefanya kama nilivyomwambia, na Kunte anaonekana amevaa pete ya kijini. Ikifika siku ya 14 tu, kwenye macho ya binadamu, ghafla Kunte ataonekana amekufa. Ndugu, jamaa na marafiki watalia kwa huzuni na watakwenda kumzika Kunte. Kumbe Kunte yuko hai na mwili wa Kunte utakuwa kijini kama wa kwangu, na tutaoana. Tutakwenda kuishi kwenye miamba ya bahari bila kuwa na karaha wala fujo.
Na kuona uko juu ya kilele cha furaha. Aisha mdogo wangu, kuwa makini kwa kila hatua, usije ukaporomoka ghafla.
Yaani katika watu ambao hawana akili ni pamoja na wewe Kunte. Yaani unamng'ang'ania mwanamke ambaye hakupi maendeleo yoyote, baada ya kuwa na yule mwanamke mwenye mshepo wake na ana pesa, unamng'ang'ania huyu eh? Wewe una akili kweli? Wewe hamnazo.
Bakuba, tuheshimiane. Hayo matusi yako peleka huko kwa wale wenzio. Mimi sitaki fujo nyumbani kwangu.
Wewe wacha nikwambie ukweli, yaani wewe unakuwa na wewe mwanamke hapa, huyo maskini tu, umenielewa? Umenisababishia mimi kupoteza kibarua changu. Kuwa na akili, mpumbavu wewe.
Baby, njoo tukae hapa. Achana naye. Yule ni mlevi tu. Huyo lokaa naye ni jini na sio Bishola. Kaa naye mbali. Hapana Kunte, mimi ndo Bishola, mimi ndo Bishola kwa kweli. Usimsikilize yule, mimi ndo Bishola Kunte, mimi ndo mpenzi wako. Achana naye yule Kunte.
Mbona sielewi hichi ninachokiona mbele ya macho yangu?
Kama unataka kuamini, chukua haya maji na umwagie. Hapana Kunte, usifanye hivyo Kunte, usifanye hivyo. Usichukue hayo maji na kuomba Kunte. Achana naye Kunte.
Siamini kabisa. Nimelala naye, nimeamka naye, kumbe ni jini.
Usijali, mganga wangu amenipa yale maji na ametusaidia pia. Amenipa habari za mganga wako kuwa yule ni muongo tu. Nipatie hiyo pete, maana haitokusaidia kitu chochote.
Hapo kabla sikuwa na mazoea ya kuja huku. Aisha ndio aliyenizoesha kuja nchi kavu na kuwazoea binadamu vizuri. Nimegundua binadamu hawana shida na sisi majini kuingia katika mazingira yao. Nina kazi maalum nataka unisaidie, iwe siri yangu mimi na wewe.
Kazi gani Safina?
Moyo wangu umependa na siwezi kujizuia akafunge ndoa na Aisha. Siwezi. Ninachokuomba ukanisaidie kumpindua Aisha, kwani mwanaume aliyempenda nami nimempenda huyo huyo na siwezi kumkosa.
Hivi huoni kama utajenga uadui kati yangu mimi na Aisha?
Aisha ni mdogo wangu mimi na sitaki kumdhihirishia uadui wangu kwake. Wewe sio wa uzao wetu. Najua nguvu mlionao katika ukoo wenu. Unaweza ukajibadilisha na asikujue.
Nilipomwagia tu yale maji, pale pale alibadilika na kuwa jini. Chris, yule mganga ni muongo, tena ni tapeli kama matapeli wengine hapa mjini.
Usitaki kuchezea akili yangu mzee. Tambua nilikuwa bubu, nilikuwa siwezi hata kuongea. Na nikiwa naongea sauti yangu inakwama kwama. Ila mimi mganga amenisaidia na amenitibu. Baada tu ya kukoga yale maji ya dawa, sikuona malulua ya jini wala nini. Sasa wewe utakuniambiaje yule mganga ni muongo? Hauwezi kuniaminisha hicho kitu.
Eti hii pete itakusaidia ukivaa majini hawatakuona. Mbona nimelala nao jini? Eh? Mpaka Bishola amekuja kunionyesha kwamba huyu ni jini.
Nikuulize swali. Je, kama mtu alikupa dawa si Bishola naye pia ni jini, utafanya nini?
Yaani kama chizi, mimi nakwambia vitu vya msingi, wewe unakuja kuniambia vitu vya kijinga kabisa. Kaa na ujinga wako.
Alipoa kama sio yeye, na alihofia kuwa nitamzuru. Nilipofika nilimwagia maji na nikachukua ile pete kama ulivyoniagiza.
Aisha kwa sasa hana ujanja tena. Pete yake ya kijini yenye nguvu ameichezea mchezo wa patapotea na amepata hasara. Sasa lile lililomshinda kulifanya mimi nitaliendeleza. Na litatimia. Tutaenda kwenye miamba ya bahari tukaishi mimi na Kunte.
Mganga wako fundi, nampigia saluti, yuko vizuri. Mtoto wa watu umeenda kumkaanga, umemweka kwenye chupa. Kunte, Hasikii wala haoni juu yako. Umeenda kuweka kiganjani, mtoto ajielewe.
Unasemaje wewe mlevi?
Ujue inashangaza sana. Yaani kwenda kumwacha mwanamke mzuri kiasi kile, complete full AC, anakuja anashoboka na wewe kimbao mbao. Kweli uchawi upo duniani.
Kama Kunte kaachana na mwanamke wake, sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yao wenyewe. Na mimi Kunte nishaachana naye, na wala sijakwamba uniletee umbea. Naomba uachane na maisha yangu.
Eti Kunte nishaachana naye, na kama kaachana na mwanamke sio kwa ajili yangu, kaachana sio kwa maamuzi yake mwenyewe. Mjinga ni wewe, unajielewa kweli wewe? Au unaniona mimi mlevi sana? Yaani mimi naelewa kupindukia, sielewi kinachoendelea. Atajua mwenyewe. Dunia tamu.
Nimekutafuta kila pande ya bahari, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, sijakuona. Nimejaribu kupiga mbinja. Je, nawe ukusikia? Na mbona umekuja kwa kuchelewa sana?
Aisha, tuheshimiane. Unadhani mimi sina kazi za kufanya? Muda wote nikae nikisubiria agizo lako?
Sawa. Ulikuwa wapi?
Helele! Huna mamlaka ya kuniuliza ulikuwa wapi. Mimi sio kijakazi wako. Mimi ni dada yako. Unapaswa kuniheshimu.
Kuna kiumbe kimeingilia kati mipango yangu, kimenimwagia maji, nimedhihirika mbele ya Kunte kuwa mimi ni jini, na hiko kiumbe kinatumia kivuli cha Bishola na nimeshindwa kupambana nacho, na pete yangu ipo mkononi wa Kunte. Nahitaji msaada wako dada yangu.
Kwenye mkono wa Kunte hakuna hata kidole kimoja alichovaa pete yako. Labda iko kiumbe kimechukua. Na kingine usichokijua, sina muda wa kupoteza kukusaidia kwa jambo la kizembe kama hilo.
Wewe ni nani? Na unataka nini hapa?
Kuchukua roho yako. Nataka roho yako. Nimekuja kukuua.